Tunawalea kama kanisa.
Amina.
Naomba wameambatana na kiongozi wao anayeitwa Hassani Mkang'ata.
Amen. Amen.
Naomba kiongozi wao popote alipo apate kupunga mikono.
Amina.
Chapa chapa makofi mengi na vigelegele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia tuna wasanii mbalimbali akiwepo JK, wote nadhani mnamfahamu.
Amina. Amina Baba. Makofi kanisa na vigelegele kwa Yesu, shangilia tena. Amina.
Alipopata taarifa kwamba Haven of Peace tunahitimisha miaka miwili, akasema na mimi lazima niwepo.
Amen. Amina Baba.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Amen.
Tuna waimbaji mbalimbali, wengine tunawafahamu.
Amen.
John Lisu alikuwa hapa na mmemuona, sema amina.
Amina. Amina Baba.
Wote ni watumishi wa Mungu, wamekusudia kutupongeza na kuwa sambamba na sisi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nitakuwa na neno kwa ufupi kabla ya ratiba nyingine ambazo zimepangwa, na siku yetu ikawe ni furaha tele.
Amen. Amina. Amen.
Neno linasema kumshukuru Mungu.
Amen.
Msomaji utasoma haraka. Na kabla ya neno nimkaribishe JK aongee kidogo, lakini pia mgeni rasmi ningependa nikimaliza neno ataongea. Si sawa? Si sawa?
Amen.
Anazo salamu nyingi atatupa na utabarikiwa sana. Karibu sana JK Steve.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibinafsi nimefurahi sana kuweza kufika kwa kuhani. Kiukweli nimejisikia furaha sana kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Piga makofi mahali ulipo.
Jamani, mimi naitwa JK Comedian, mwigizaji wa sauti za viongozi katika nchi yetu Tanzania. Wengi tunaonana sehemu tofauti tofauti, lakini leo la hili la miaka miwili kwa kuhani hapa nikasema haliwezi kunipita kwa sababu ni mtu ambaye kusema kweli ni wa aina yake, na nikasema ni lazima siku ya leo nifike. Tumshangilie na makofi na vigelegele. Kama nilivyopata taarifa mwanzoni kwamba angetakiwa kufika mkuu wetu wa wilaya. Sasa kama hajaanza kufika, basi kwa bahati ambayo nilikuwa nimepewa na Mwenyezi Mungu na kipawa nilichopewa na Mungu, basi kwa sauti yake yeye kama hayupo leo nitachukua nafasi yake kwa muda mfupi kuweza kuwakaribisha. Ni Mheshimiwa Godwin Gondwe ambaye alikuwa ni mtangazaji wa ITV lakini ni mkuu wa wilaya. Sasa basi, kwa sababu yeye ndo alitakiwa kuwa aweze tujikumbushe kidogo alivyokuwa ITV, na hapa anaripoti kutoka kwa kuhani mkuu maeneo ya Mwenge. Karibu sana mheshimiwa. Oh. Asante sana, asante sana. Naitwa Godwin Gondwe, na mkuu wa wilaya wa Kinondoni. Basi tujikumbushe kidogo, hapa tupo kwa kuhani mkuu na huu ni taarifa kamili. Dar es Salaam. Kuhani mkuu ambaye leo anahitimisha miaka miwili mara baada ya kujenga kanisa lake maeneo ya Mwenge, basi leo ameweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwepo waumini wa kanisa hilo. Mwanahabari wetu Godfrey Monya anaripoti zaidi.
Wakati huo tukiwa maeneo ya Mwenge, viongozi mbalimbali waliweza kufika, lakini moja kwa moja Mheshimiwa Gondwe,
Naam, nakusikia vizuri Godwin Gondwe, niko hapa.
basi niko hapa maeneo ya Mwenge na kuhani ameshafika na wageni rasmi wako hapa, lakini kabla tujaendelea, tumkaribishe Mwadhamu Kardinali Pengo aweze kutoa neno kidogo tu kwa kuhani.
Watumishi wa Mungu, leo tumebarikiwa sana kuwepo wa kuhani katika madhabahu haya. Pigeni makofi. Lakini pia tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndiye Alfa na Omega. Nendeni kwa
Lakini hapa tunaye mama yetu, Mama Getrude Lwakatare, hayupo kimwili lakini kiroho tupo naye. Kama angekuwepo ingekuwaje? Tumsikilize.
Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, nataka niseme haleluya, nyosha mikono juu, haleluya, pokea upako kwa jina la Yesu. Bado sijaona mikono, mikono juu, mpongeze kuhani, mikono juu, haleluya. Mimi nawashukuru sana. Leo nilikuwa na ibada yangu pale Mlima wa Moto, lakini nikasema lazima nifike kwa kuhani. Ubarikiwe sana baba, ubarikiwe na mke wako, ubarikiwe hata kiongozi ambaye umeitwa kwa ajili ya kuwa mgeni rasmi.
Amen.
Mungu awabariki sana, amen. Kwa hiyo nataka niwaambie, kuhani huyu nilimtengeneza mazingira mazuri sana. Aliwahi kuja kule Mlima Moto, nikamwambia unafaa kuwa kiongozi wa dini, naongopa. Na leo hapa ni kiongozi mkubwa. Haleluya! Kwa hiyo nakushukuru sana kuwa kiongozi wa dini.
Amen.
Unakwepa mishale mingi sana, watakulilia watu, watasema baba, tuna tatizo hili, wapokee.
Amen.
Baba, tumehurumiwa na hivi, wahudumie. Hawa wote unaoona hawa ni wafuasi wako, na Mungu hajakosea kukupatia. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo nataka niseme niwashukuru sana.
Lakini tukiwa hapo,
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafurahi sana kuwaona viongozi wakiwa katika majukwaa kama hayo, kwani wanaweza kusema vitu vizuri sana, wanaweza kusema vitu vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana wangu, niwashukuru hata viongozi wa kiserikali. Nashukuru sana viongozi wa serikali kwa kuweza kufika hapa.
Lakini tunaye rais mstaafu kabisa ambaye yeye hana makuu, ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na haya.
Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kiongozi napewa. Basi sio haba. Kuweni. Haya mambo mazuri bwana. Mama huyu mama mbariki sana na watoto.